Tumekuwa mara kadhaa tumezungumza kuhusiana na issue ya Anjella na nini, na watu design kama vile waliguswa wakati ule ambavyo ulipendekeza kama Anjella mdogo wako na nini na nini, ulipendekeza kwamba huko aliko sasa hivi dada yetu anapotea, yani hatumsikii kabisa na hatumuoni, na design kama vile anatangatanga na hayuko sehemu salama. Zikawa na kampeni kadhaa hapa kwamba ikiwezekana basi apatiwe nafasi, hata kama asiporudishwa ila asapotiwe basi hata kigoma kimoja na Ibra ama na Konde na nini na nini. Watu wakawa wamelitikia hilo positive zaidi kwamba wanatamani na wamekiona kile kipaji cha Anjella ni kikubwa sana na anahitaji support. Aliteleza, kuna watu walimshika masikio na nini na nini, lakini kuna nafasi nyingine anatakiwa apewe. Wanasema mtoto akikinyea kiganja basi uweze ukakikata. Kwa mara nyingine tena tunaweza tukamzungumzia vipi Anjella?
Mimi kwa upande wangu nilishasema kwamba Anjella anatakiwa tu aombe samahani. Haijalishi nani sasa alikosea. Yaani kwa watu ambao tumefikia sasa hivi anatakiwa tu aende kwenye vyombo vya habari, aite press conference au hata kwenye Instagram yake, aongee bana, Blaza Konde, mimi 1 2 3, naomba unisamehe. Umeshanielewa? Konde ana hela, Konde tajiri, msanii mkubwa, anataka hawezi kujishusha kwako. Ila wewe ndio unatakiwa ujishushe kwake na anataka uone, anataka uappreciate kwenye vyombo vya habari, watu wote wakusikia kwamba bana ume appreciate, umeamua kujishusha. Ume excuse. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo Anjella anatakiwa afanye kitu kama hicho kwa sababu yaani in case natakiwa tu afanye hivyo, maana sina kitu kingine cha kuongelea hapo ya.
Bado ana nafasi na ana kipaji.
Ana nafasi na ana kipaji na nafasi yake unaona anachukuliwa na Yami, sababu Yami sio kwamba hakuwepo, alikuwepo kipindi cha Anjella. Lakini huenda ilikuwa Nandy anamuogopa Konde kwamba anavyompusha Anjella hivi, taweza kweli kumpusha mimi msanii wangu? Ukiangalia wote ni wanawake na nafasi zenyewe za wanawake kidogo kama zinakuwa zinasuasua. Lakini alivyoona Anjella tu pap, akaona advantage ndio hii, Yami tunaondoka sasa. Yami yuko mjini.
Na yuko vizuri sana. Na Anjella alikuwa akipata nafasi sana na mwenye bahati ya kufanya collab na Konde tofauti na watu wote walikuwa Konde.
Ametoboa, yuko vizuri. Yeah, alikuwa na bahati ya kufanya collab na Konde. Konde alikuwa anamchomeka sehemu tofauti tofauti. Sometimes Konde anashirikishwa nyimbo na wasanii wengine, anaenda na Anjella. Yaani fikiria Konde anashirikishwa yeye, lakini anamchukua na Anjella anaenda kumchomeka. Alikuwa anampush sana mwanangu. Kwa hiyo asiangalie mabaya ya Konde, asiangalie ilikuwaje, labda ilikuwa yeye na Kajala, labda kuna vitu tofautiana na nini, hapana. Ajishushe, Konde tajiri bana. Na matajiri wengi wakae na chuki za kudumu kwa sababu wao wana hela. Ukishakuwa na hela unakuwa na amani muda wote.
Na bosi anuniwi bwana.
Yeah, bosi anuniwi. Kwa hiyo aende tu Instagram aseme bana Blaza Konde naomba unisamee. Mimi naomba tufanye collab au nifanye collab na Ibra au nifanye au unisamee tu hata usiponisaidia kitu chochote. Lakini onyesha kuwa umenisamee. Basi na maana Konde akisema bana nimekusamee, maana yake kuna siku atakuvuta. Kuna kitu kitatokea pale gepo ambalo linatakiwa mwanamke. Kwa hiyo sasa tumuite Anjella tu hapa. Apite. Wanakuita, shughuli imeisha.
Okay, asante sana kwa time yako bwana mzee wangu.
Haina noma mwanangu, one love, one love sana.